Makofi na vigeregere. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaendelea kulibariki jina la Yesu Kristo Mnazareti, ambaye ameweza kukusudia siku ya leo na tarehe ya leo na iweze kuanza. Si akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema ya Yesu Kristo Mnazareti. Hakika mimi nikijiangalia mimi Esperance Mbwamufu Mefiboshet, mimi ni nani Esperance? Mlemavu ambaye hana mguu mmoja, hana mikono miwili, lakini Mungu aweze kunipa nafasi hii ya kuhubiri habari njema yake na kushuhudia na kuombea wenye shida mbalimbali, na yeye anawafungua. Mimi ni nani? Sio kusema niko maarufu kuliko wengine, hapana. Ni neema tu ambayo Mungu ameweza kuleta kwangu. Kwa hiyo sina kitu cha kuwalipa mimi. Mungu mwenyewe ni yeye atakayewalipa, sababu malipo ya Mungu ni tofauti na malipo ya mwanadamu. Naweza nikakulipa kitenge unavaa, baada ya muda mfupi kinapauka na kinakwisha, lakini malipo ya Mungu haina mwisho. Amen. Kwa majina naitika kwa jina la Esperance Katembo. Kwa lugha ya Kiswahili esperance katembo. Esperance kwa Kiswahili ni tumaini. Na babangu mzazi ndiye anaitika kwa jina la Katembo. Mimi ni mama wa mume mmoja. Mume wangu anaitika kwa jina la Joseph Wetewabo. Baraka ambazo tumezipata kwa Mungu, tumeokoka, tunampenda Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baraka zingine za kufuata, nampenda Yesu jinsi nilivyo, amenitumia kama vile chombo chake. Baraka zingine Mungu mimi na mume wangu Joseph tuna uzao, tumezaa watoto 8, ila wawili wameshafariki, 6 wako hai. Pia mimi ni bibi, nina wajukuu zaidi ya wajukuu 4. Kwa ujumla wako wajukuu 5. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa afya njema ambayo ameendelea kunipatia kumtumikia na kunitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Unaniona sina mikono miwili, natembea kwa kuchechemaa. Yawezekana unaweza kusema alizaliwa hivi hivi. Sikuzaliwa hivi mimi Esperance. Nilizaliwa mzima toka tumboni kwa mamangu mzazi, nikiwa na miguu yote miwili na nikiwa na mikono yote miwili. Kwenye nchi yangu ya Kongo, pale kijijini panaitwa Sake, pale nilizaliwa mimi, na mamangu anaitwa Sabina Safari, baba yangu anaitwa Katembo. Nikaendelea kuwa, nilipoendelea kuwa, ilipofika mwaka wa 1987, Esperance akabadilika. Mida ya kuingia kanisani Jumapili naingia saa 5 ya mchana na ibada ilianza saa 3. Nikiulizwa na shema sio mtu yeyote, ulikuwa wapi? Namwambia kwa nini unaniuliza? Nilikushika miguu yako, wewe umeshafika. Hapana kuniuliza mimi. Au ile mida ninapoingia kanisani, mtu akiniambia Esperance umependeza, poda uliopaka, wanja uliopaka, rasta uliosuka, umependeza. Ile siku ya Jumapili bora nisipate sadaka ya kumtolea Mungu, napatia huyu mtu ambaye amenisifia. Mimi nilikuwa msema uongo. Nikiona muumini yeyote iko karibu na mchungaji, roho inaniuma. Kwa nini iko karibu na mchungaji? Kwa nini? Kwa nini? Napeleka maneno ya uongo kwa mchungaji. Mchungaji ule asikufanyia kiherehere, alikusema 1 2. Nikiitwa nije nieleze ambayo huyu alizungumza, sina neno la kueleza. Nasema tu mnanipigia kelele, naondoka zangu. Mtu alikuwa anafanya akinikosea, akija kuniomba msamaha mimi Namwimbia nyimbo za kwaya. Mwisho akichoka anaondoka. Mimi nikimkosea mtu, mimi sikuwa na moyo wa kusamehe. Hapana. Nilikuwa mtu wa kiburi. Nilikuwa mwenye kujihesabia haki mimi. Nilikuwa mnafiki. Mambo yangu niliyaweka mbele na kazi ya Mungu nyuma. Mambo gani? Jumamosi siwezi enda saluni. Ijumaa siwezi enda saluni. Jumapili ambayo ndio siku ya ibada, ndio siku zangu nilizokuwa naenda saluni mimi. Mimi nilikuwa mwizi wa fungo la 10 kanisani. Mchungaji akisema, wanangu wote waliobarikiwa wiki hii njoni madhabahuni mulete fungo la 10. Kazi yangu naanza mwangalia mchungaji, na mwanzia kukiatu, nampandisha taratibu, nampandisha taratibu, nashuka tena. Ole wake nione kiatu kimefumuka sehemu kidogo tu, au mavazi yake yamepauka. Naambia upande wa kulia na upande wa kushoto, fungo langu la 10 mimi sitoi. Nikitoa ataenda nunua kiatu. Kwa hiyo mimi sitoi. Kwa kazi ya Mungu, tukiambiwa tutanunua vyombo vya kumsifu Mungu kanisani, nilikuwa na ahidi sitatimiza. Nikiwa sololiste kanisani, kumbe yale yote ninayoyafanya pale kanisani, kanisani wako wanaichukulia kawaida tu, kumbe Mungu iko serious na yote niliyokuwa nayafanya pale. Mengine unaweza yachukulia kawaida wewe kama binadamu, ila Mungu yeye yuko serious na yale mambo. Nilipoendelea hivyo, mtu wa Mungu, huo mwaka wa 87 watumishi ambao sio wa dhehebu yetu sisi au wa kanisani kwetu wakawa wameondoka wakaenda mlimani. Wamama watatu na baba mmoja wako mlimani wanaomba kuhusu mahitaji ya kanisa na mahitaji yao binafsi. Walipoendelea kuomba kuomba kuomba, jinsi walivyosimulia wenyewe, nasikia huyu baba meno alipokuwa naombea akaletewa picha ya msichana asiyemfahamu. Alipoiona tu huyu baba kafurahi, akairisha kuomba, akafuatilia hao wamama watatu. Jamani mwenzenu, nashuka hapa mlimani, unaenda wapi? Mbona siku bado, na leo ndio siku ya kwanza tunaanza hiki kipindi cha maombi, na tulisema tutakuwa kwa muda wa siku 4. Sasa unaenda wapi? Kasema mwenzenu, nimeletewa picha ya binti mzuri, yawezekana yule ambaye nimeoa na nimezaa naye watoto 4, yawezekana sio mapenzi ya Mungu. Huyu ambaye nimeona nikiwa mlimani, yawezekana huyu ndio wa mapenzi ya Mungu. Wale wamama wakasema hamuna kushuka, kwani baada ya kuonyesha ile picha kuna sauti yoyote alikwambia kwamba uende umuoe? Akasema wala siyasikia sauti yoyote, ila nimeletewa tu nini? Picha. Wale wamama wakasema hapana, usiondoke, tushikane mkono, tumuombe Mungu atupe maana ya ile picha kama inamaanisha nini. Nasikia wakashikana mikono wakaanza omba. Walipoendelea omba, nasikia watu wakafunguliwa macho ya rohoni, wakaangalia picha. Baada ya kuiangalia, wakasikia sauti nawaambia, hii picha ambayo nimetoka kuwaonyesha ni picha ambayo ni mwanangu anafanya kazi kanisani. Kazi anayoifanya pale kanisani ya kuimba mimi sifahamu. Kwa nini sifahamu? Ametanguliza mambo yake mbele na kazi yangu nyuma. Akawa amewaeleza yote ambayo nimetoka kuwasimulia ili niweze kukomboa muda. Alipomaliza kuwaeleza yote, akawaambia huyu mwanangu anaitwa Esperance, na jengo na kuabudia ni hili hapa. Kwa hiyo mkishamaliza kumupa ujumbe huu, nyinyi mrudi tena pa mlimani, muendelee na kazi yangu, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Nasikia wakashuka pale mlimani. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, jinsi walivyoeleza wenyewe. Mwile Jumatano mida ya saa 7 ya mchana, Wameanza zunguka pale kijijini kwetu Sake, wamezunguka maeneo mbalimbali, kama hivi maeneo ya Rutobogo, kama hivi maeneo ya Kumajagi na mengineyo maeneo. Nasikia wakawa wamechoka, wakasema hivi, hatuyaona lile jengo, basi kesho Alhamisi tukutane tena hapa ili tumtafuta huyu mtu tumupe ujumbe wake. Kwa hiyo wakawa wamerudi kila mmoja nyumbani kwake. Asubuhi ile Alhamisi wameanza tena tafuta tafuta tafuta. Ilipotimia mida ya saa 10 ya jioni, wakawa wameliona lile jengo. Walipoliona wakasikia wanakwaya wanafanya mazoezi, ikabidi wasogelee lile jengo. Walipolisogelea wakamwita kijana aliyekuwa amesimama mbele ya wanakwaya, alikuwa anawafundisha nyimbo. Kwa hiyo walipomwita kawakuta nje, wakamwambia tunamtafuta binti ambaye anaitwa Esperance. Ule kijana kawajibu, hapa kanisani upande wa waumini na upande wa wanakwaya, ili jina wako nalo hapa watu watano, na hivi ninavyoongea na nyinyi kwenye kwaya kuna Esperance, yawezekana mnayemtafuta ni huyo ambaye yuko kwenye kwaya. Ikabidi hao watu wa Mungu waingie. Walipoingia kutazama nyuso za wanakwaya, wakasema hapana, uso tulioonyeshwa wakati tuko mlimani hatuyaiona. Kwa hiyo tunakuomba utupeleke kwa mchungaji wenu. Kasema mna shida, kwa kuwa kwa mchungaji na kanisani ilikuwa ni jirani. Basi akawaongoza mpaka kwa mchungaji, akawaachia mchungaji, akarudi yeye akaendelea na mazoezi ya kwaya. Hawa watumishi wa Mungu wakamsimulia mchungaji hali halisi yote walioiona mlimani na jinsi walivyoambiwa. Huo mwaka simu za mkononi hazikuwa nyingi kama kipindi hiki, na wala hazikuwepo labda kuzingine nchi, lakini sidhani kama zilikuwepo mwaka wa 87. Basi wakati walipomsimulia mchungaji akasema, mimi ninaandika barua ifikie kila mwalimu wa kwaya ahakikishe Jumamosi mwanakwaya wake amekuwa hapa kanisani. Kwa hiyo na nyinyi mida ya saa 10 ya jioni mjitahidi mwa umefika hapa kanisani. Kasema mna shida. Basi wakawa wameondoka. Walipoondoka, mchungaji sasa kaanza andika barua kwa kupelekea kila mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo kila mwalimu wa kwaya alipokuwa anapokea barua ni kusema kwamba tumeambiwa Jumamosi jioni mida ya saa 10 tukutane pale kanisani. Kwa hiyo ilipotimia ile siku ya Jumamosi, wanakwaya wote walitii muda, wakawa wamefika pale kanisani. Mimi mazoea niliyokuwa nayo kipindi cha nyuma, tunaanza mazoezi ya kwaya saa 8 ya jioni, saa 11 ambayo ndio mida ya wanakwaya kurudi, wakichelewa ni saa 11:30. Mimi mazoea ndio ilikuwa nakuwa mida yangu ya kwenda kwenye mazoezi ya kwaya. Nimeambiwa tufike pale mida ya saa 10, mimi nikaongeza zingine dakika 30. Kwa hiyo nikawa nimefika saa 10 na dakika 30. Wakasema mbona umetuchelewesha? Nikawa na wajibu tu maneno ya kuwakashifu kabisa. Ikabidi mwalimu aende amwambie mchungaji ule tuliyekuwa nasubiria tayari ameshafika. Wakaambiwa wanakwaya wanaofanya mazoezi nje waingie kanisani. Basi wakawa wameingia kanisani, watumishi wakaja wakatukuta mle kanisani. Walipotukuta mle kanisani, basi mchungaji akasema mtaleta ujumbe wanakwaya wote wakiwepo. Wakasema hapana, inabidi tuanze angalia uso ile tulioonyeshwa wakati tuko mlimani tukiwa tuko naomba. Tukishaipata ile sura itabidi wengine waondoke waende nje ili tubaki na ule ambaye tuliambiwa tutamwambia. Kwa hiyo sasa wakainuka wakaanza tazama nyuso za wanakwaya, wakaanza tazama nyuso za wanakwaya. Walipoendelea kutazama kwenye idadi ya watu 200 ya wanakwaya, wakawa wamenigundua mimi. Mama mmoja akasema ni huyu hapa, mwingine akaja wa pili, wa tatu hadi wa nne, wote wakawa na uhakika kabisa kwamba ni mimi. Mwisho wale wengine wakaambiwa muondoke basi mwende nje, wakawa wameondoka kwenda nje. Mimi nikabaki pale na mchungaji wetu pamoja na watumishi wa Mungu wanne. Nilipona wanachelewa chelewa, nikainuka kwa hasira, kawa nimejishika kiunoni hivi, kawatazama, nikawapandisha, nikawashusha.
Kawaambia mueleze kitu gani kimewaleta hapa, mnanikulia muda. Mimi kama kawaida yangu kwa siku moja naogaka mara 3. Kwa hiyo hapa naona kama mnanipotezea muda. Mchungaji akaniangalia akaniambia, mwanangu, kwa hiyo naona kuoga ni ya muhimu kuliko ujumbe ambao watumishi wa Mungu anakuletea. Nikasema ndiyo. Nilipomjibu mchungaji hivyo, mchungaji akainamisha kichwa akanyamaza kimya. Mwishowe mmoja watumishi wa Mungu wanne mmoja akawa amesimama akaeleza yote jinsi nimetoka kukuelezea hali niliyokuwa naishi ndani kanisani. Walipomaliza tu kueleza kwa mimi ni mwizi wa fungo la 10, ahadi bila kutimiza kwa kazi ya Mungu, msema uongo, mtu asiyesamehe, mtu wa kiburi, munafiki, mwenye kujihesabia haki. Walipoeleza haya yote, nikainuka tena kwa mara ya pili kwa hasira, nikasema, mchungaji wetu huyu ametuambia kwamba tuwe makini sana. Kipindi hiki manabii wa uongo wako nazunguka zunguka kwa kudanganya watu. Kwa hiyo mumeona ni bora kwenye idadi ya watu 200 Esperance tu ndio mwenye hizi tabia zote. Muondoke hapa. Mlimuona Mungu wapi na mlimsikia Mungu wapi? Waongo. Manyumbani kwenu hamna chakula ya kula. Kwa hiyo sisi nyumbani kwetu tulipiga maharage mchana, tulikula ambayo yameungwa na viazi mviringo. Yaliyobaki kwenye sufuria ilibaki haijaungwa na wala haina kiasi chochote. Kwa hiyo twende nyumbani mule maharage. Pale nyumbani pana bomba la maji. Baada ya kula maharage, kila mmoja atachota kikombe cha maji. Na kama mnataka hela, siwape hata senti 100. Hapa nina noti ya $10 ya Kimarekani, siwapi hata 1000. Muondoke waongo. Nikawa nimeondoka kabisa mimi. Kufika mlangoni, mchungaji akaniita, mwanangu, mwanangu rudi. Nikamwambia mchungaji, wewe hauna kazi ya kufanya, endelea kuwasikiliza, mimi siwezi nikapoteza muda wangu. Nikawa nimeondoka. Sikujua waliondoka muda gani. Wengine walitoka Rwanda, wengine Uganda, wengine Malawi. Kwa ujumla Mungu alinitumia wajumbe toka nchi 6, na kauli yangu ni moja, nilivyojibu wa kwanza na wengine ndivyo nilivyokuwa na wajibu. Na yote wanaosema ni kweli, sio uongo, ndio maisha yangu. Ilipofika mwaka wa 90 nikaolewa na mume wangu Josefu. 91 nikazaa mtoto wa kwanza. Hapa nilifuatisha haraka sana. Huyu mtoto wa kwanza alipotimiza miezi 9 nikawa nimepokea ingine ujauzito wa pili. Nikazaa huyu mtoto wa pili mwaka wa 92. Hapa nikachelewa kidogo, kuanzia 92 hadi 94. Kuna nchi fulani ambayo alikuwa amepata shida, rais wa ile nchi alikuwa amefariki. Kwa hiyo vita ikawa imeingia ndani ya ile nchi. Baadhi ya wakimbizi wakawa wamekimbilia kwenye nchi yetu ya Kongo, na baadhi ya wengine wakimbizi walikimbilia kwenye zingine nchi jirani. Sasa wale waliokimbilia kwenye nchi yetu ya Kongo, baadhi ya miji wakawa natega mabomu ovyo ovyo, mashambani, shuleni, sokoni, maeneo ya makanisa, na baadhi nyingine mabomu ilikuwa natoka kwenye ile nchi fulani. Sasa inaporipuka haitachagua mkimbizi wala mwenyeji. Ni kusema baadhi ya wakongomani wengi kipindi kile walipoteza maisha yao na wengine wakawa walemavu. Na pale kijijini Sake hapakuwa na umeme wa TANESCO. Taa tulizokuwa natumia kipindi kile tulikuwa natumia mshumaa na taa za mafuta. Kwa hiyo sasa watu wa Mungu, ilipofika mwezi wa 7, huo mwezi wa 7 tarehe 15, mzazi anayemzaa mwangu Josefu wakawa wametuomba ule mtoto wa kwanza wao wamlee. Kwa hiyo mume wangu akawa ameomba likizo kazini kwake, wakamkubalia, akawa amepeleka huyu mtoto kwao na mume wangu, ni maeneo ambapo panaitwa Walikale. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki nyumbani na mtoto wa pili, na pale tayari nilikuwa nimeshakuwa mjamzito ule watatu. Ilipofika siku ya Jumapili, nikaenda kanisani kama mazoea yangu ya kipindi cha nyuma. Kwenda kufika kanisani, tumesikia neno. Baada ya neno, baba mchungaji akasema, wanangu, hizi spika zimeshapungua nguvu, inabidi tuanze tena kuchukua vibarua, tuone jinsi ya kwanza nunua tena zingine spika. Kwa hiyo mnaonaje tukichukua shamba ya muumini wetu kuilima ili tuanze kuwa naweka kidogo kidogo? Kanisa lote tukakubaliana. Ila mimi nikawa nimeinua mkono juu, nikasema, baba, kwani ile shamba tutaianza lini? Akasema kesho, kesho Jumatatu tunaanza lima ile shamba. Nikamuuliza tena mara ya pili, mtu wa mwisho atafika shambani saa ngapi? Baba akasema hivi, mtu wa mwisho afike shambani saa 12:30, lakini ingekuwa bora sote saa 12 kamili tuwe tumefika huko shambani. Nikasema, baba, mimi kama mimi saa 11:30 ya asubuhi nitakuwa kule shambani. Yaani wale ambao watafika saa 12, saa 12:30 watanikuta mimi tayari nilikuwa niko nafanya nini? Nikiwa niko nalima. Wote wakafurahi, wakafurahi. Kumbe naongea hivyo moyoni, nani mdomoni, ila moyoni niko nasema nitawakomesha. Kwani kwenye ile shamba lina faida gani? Ile si ni faida ya mchungaji na familia yake. Kesho Jumatatu nishindwe peleka mihogo Goma, nisage nije niuze unga wangu nipate hela. Eti nende nipoteze muda wangu kwenye kulima ile shamba, huko siendi. Moyoni ila mdomoni naongea tutakuwa wote. Basi nikawa nimepitia sokoni nikanunua mihogo. Niliponunua mihogo nikaondoka nayo mpaka nyumbani kwangu. Kipindi kile sikuwa Sake mjini, nilikuwa maeneo ambapo panaitwa Mubambiro, ni kilomita 2 kutoka pale na Sake. Basi nikawa nimechukua mzigo wangu mpaka nyumbani ili nipasue pasue mihogo, kesho nikienda mashineni pasue tena usumbufu wa kupasua pasua ile mihogo. Basi nimekuwa napika chakula na huku nilikuwa niko napasua pasua mihogo. Nikawa nimemaliza, chakula kimeiva, tukala. Baada ya kula tukawa tumelala. Tulipolala katikati ya usiku nikasikia mtetemeko, mtetemeko, mtetemeko mkali sana. Hapo sasa imekuwa ni mwezi wa 8 tarehe 7. Niliposikia ile mtetemeko mkali, nikasema kuna nini? Mwezi wa 8 ni mwezi wa kiangazi, kwani hizi ni dalili za mvua au ni nini? Naendelea kufikiria hivyo. Baada ya muda mfupi ile mtetemeko kawa imekata. Ilipokata nikasikia sauti inaniambia mimi, ahadi yangu inatimia sasa kwako. Niliposikia kwamba ahadi yake inatimia kwangu, nikawa nimeshikwa na hofu fulani. Nikainuka taratibu, nikachukua kibiriti, nikawasha taa ya mafuta. Nilipowasha taa ya mafuta, akili zikanambia labda mtu alijificha uvunguni pa kitanda. Ikabidi niangalie uvunguni pa kitanda, sikumuona mtu yeyote. Zunguka chumbani simuone mtu. Naingia sebuleni sione mtu yeyote. Nikapotezea, nikasema labda hizi ni ndoto tu au ni mizimu tu. Basi nikawa nimerudi tena kitandani. Na hapo ilikuwa ni mida ya saa 6 ya usiku. Niliporudi kitandani, imetimia tena saa 9 ya usiku, mtetemeko mkali tena umekuja hadi tope ilikuwa natoka kwa ile nyumba. Kwa kuwa kipindi kile nilikuwa naishi kwa nyumba ya nyasi na tope huku pembeni, tope ziko zinadondoka kabisa. Nikafikiria moyoni nikasema, hii nyumba ikivunjika itanifukia, maiti yangu itapatikana namna gani? Naendelea kufikiria hivyo moyoni na mtetemeko mtetemeko. Huyu mtoto wa pili wala hajui kinachoendelea. Baadaye mtetemeko ikawa tena imeisha. Ilipoisha nikasikia tena sauti narudi kwangu kwa mara ya pili, ahadi yangu inatimia sasa kwako, na jinsi ulivyo utakuwa ushuhuda kwa watu wangu duniani, na kule ambako hautafika nyimbo zako zitafika huko, na mimi Bwana nitaokoa na kuponya. Akili zimefungwa kuliko kujua naye okoa na kuponya ni Yesu Kristo Mnazareti, wala akili hazikuwa kule kabisa. Hofu mwingi tena kawa imeniingia.
Baada ya hapo nikawa tena nimekaa, nikachukua kibiriti nikawasha taa, zunguka nyumba yote sione chochote, nainua macho juu sioni chochote. Nikawa nimebanwa na haja ndogo, ikabidi nifungue mlango nende chooni. Nilipoenda chooni naangalia angalia, baada ya kutoka kule chooni sioni chochote. Hiyo mida saa 9 ya usiku, ikabidi tena niingia nyumbani, nikafunga mlango wa sebuleni, nikaingia chumbani, nikafunga mlango wa chumbani, nikalala pale kitandani. Naendelea kutafakari, kasema kuna nini siku ya leo? Wakati naendelea kutafakari hivyo, ghafla kwenye macho yangu kaona kama marueruwe, marueruwe, marueruwe. Napitisha hivi mkono, nikasema na usoni kipi kimeingia? Kwa mara ya pili, ukuta uliokuwa naangaliana na kitanda, nikawa nimeletewa picha ya kwangu mimi, mikono yote miwili imekatika, vipande vya mikono sivioni. Huu mguu wa kulia umekatika, kipande cha mguu sikioni, damu nyingi ziko nachuruzika pale ukutani. Nikawa nimepaza sauti yangu na kusema, mama, hii ni picha ya kwangu. Kwenda kuangalia mara ya pili, picha imetoweka, pamebaki jinsi palivyokuwa kabisa. Moyoni nikasema, jamani, leo kuna nini? Leo kuna nini? Naendelea kufikiria hivyo, mwishowe nikawa nimepatwa na kausingizi. Saa 11:30 niliyosema kwamba nitakuwa kule shambani, ikawa ndio muda na mwamsha huyu mwanangu wa pili, nikamsimamisha pale nje, nikanyanyua mzigo wangu wa mihogo nikaweka pale nje, nikachukua kitenge nikakiweka pale nje, nikatafuta kufuli nikafunga. Nilipofunga mlango nikabeba mzigo mgongoni, huyu mtoto wa pili nikamweka hapa begani, nikachukua kitenge nikajifunika, yaani kile kitenge kikaangukia usoni kwangu, kinafunika mtoto na mimi. Kwa sababu gani? Njia ya wale wanaoenda shambani ndio njia watapita, maana yake najificha ili wasiweze kuniona. Wanatoka Sake wanaenda Mubambiro, na mimi natoka Mubambiro naenda Sake. Sasa wakati niko naenda njiani au barabarani, kwa kwani barabara kabisa, nikawa nakutana nao, wao hawanioni ila mimi nawaona. Wako wanaongea wanasema, jamani, twende haraka sana, unaone nakuwa sasa saa 12:20 hatujafika shambani. Kwa hiyo tutafika na Esperance ameshalima sehemu kubwa, twende haraka sana. Na mimi niko nasema mtakoma, mtakoma, siendi huko, kuna faida gani? Kule ambako naenda ndiko nitakakopata nini faida. Kwenda kufika stendi, mkufika stendi nikakuta gari iko pale, nikaongea na boss, wakapakia mzigo wangu. Walipopakia mzigo, muda umefika, tukatoka sasa Sake tunajielekeza Goma. Tulipofika Goma, tukafika maeneo panapoitwa Katindo. Tulipofika yale maeneo, baadhi ya abiria ambao walikuwa hawana mzigo kwenye gari wakasema, jamani, sisi tumefika. Basi waliposema wamefika, ikabidi dereva asimame pembeni, wale waabiria wakashuka. Waliposhuka, baadhi ya wafanyabiashara wenzetu wakasema, jamani, mbona muda mwingine na sisi tunasagia haya maeneo, kwa nini na sisi tusishuke? Basi wakawa wameshuka baadhi ya wengine. Waliposhuka, mmoja wetu akaenda angalia zile nyumba, akasema, mbona nyumba zimefungwa? Kwani kuna nini? Sisi ambao tumeishi maeneo ya vita tunajua hii hewa unakuta ni hewa ya amani, na kuna hewa ingine ukiiona unasema hii hewa leo sio nzuri, yawezekana maadui wameshaingia. Sasa na sisi wakati tumefika pale tukaona kwenye mji wa Goma kuko kama ubaridi baridi fulani, ndio watu wanafanya kazi zao, lakini hawachangamki kama kipindi kingine. Tukasema jamani, kwani kuna nini hapa Goma? Mbona mpaka vile nyumba zimefungwa, mnamo kuwaka mashini za kusaga? Kuna nini hapa Goma? Kuna nini? Wakati tunaendelea kuambizana hivyo, tunaambiwa kwamba hamuna cha umeme hapa Goma, na leo ni siku ya tatu. Yaani yale mabomu yanayotoka ile nchi fulani yameharibu baadhi ya maeneo ya TANESCO. Tukasema sasa itakuwaje sisi na hii mizigo yetu? Bosi anasema mshushe mizigo yenu hapa, sikubali.
Sikubali kurudisha mizigo yenu, nataka niweke abiria ambao atanisaidia kulipa mafuta niliyoweka kwenye hii gari. Tukasema sasa ukituacha hapa, bora nyumba zingekuwa wazi, tungeweka ndani mizigo yetu ili wakati watamaliza kurekebisha tufanye nini, tuweze kuendelea na kazi zetu wasage. Akasema msiniambie lolote. Tunaendelea kuongea hivyo, mtu mmoja akatuambia mnasemaje? Tukamsimulia. Akasema hapana, yaani hii habari ambayo mmepokea ndiyo ilikuwa kweli, lakini sasa serikali yetu ya hapa Goma, yaani tuseme ya nchi ya Kongo, wamejitahidi, wameleta generator kwa kwenye hospitali generali, huku kazi inaendelea, na mwingine baba ametoka Bukavu ameleta mashini. Kwa hiyo huku kazi inaendelea kusaga mihogo, na huku ule ambaye ataletwa ambaye atafanywa operation, naye kazi inaendelea huko hospitalini. Tukasema bora hivyo. Basi huyu bosi akawa ametupeleka mpaka pale jirani na hospitali generali, yaani njia ya kwenda redioni na njia ya kwenda kivukoni. Hapa hivi kulikuwa na kanyumba fulani ambamo mlikuwa mashini. Tukafika pale. Tulipofika pale tukashusha mizigo yetu. Ilikuwa ni mida ya saa 5:30 ya mchana. Tulipofika pale tukakuta foleni kubwa ya watu walikuwa wanasubiria kusaga. Wale wameendelea kuwasagia, wameendelea kusaga. Ilipotimia mida ya saa 6 kamili ya mchana, ile mtetemeko tena karudi titi. Naangalia kushoto kulia, watu wako bize na kazi zao pale. Kasema kwani kuna nini? Kuna nini? Yawezekana kwa kuwa sikufia nyumbani, yawezekana sasa nitafia hapa. Wakati naendelea kufikiria hivyo, mtetemeko kawa tena imeisha. Sauti karudi kwangu kwa mara ya tatu, ahadi yangu inatimia sasa kwako. Nilipoambiwa hivi kwamba sasa ahadi yake inatimia kwangu, nikainuka haraka sana na kwenda kuingia kwenye kile chumba ambapo wako nasaga mihogo na mahindi. Nikamstopisha yule aliyekuwa nasaga, nikasema hapana tena kusaga. Kaniambia kwa sababu gani Esperance? Mbona umefika hapa mida saa 5:30? Lakini mwenzenu hapa toka saa 10 niko hapa ya usiku. Wale waliokuwa mbele yetu walikuwa na mifuko 5, wengine mifuko 4, mifuko 3. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa na kidogo kidogo tulikuwa wachache, ndio maana imetufikisha muda hii. Sasa kuna nini? Nikamwambia hapana kuniuliza mengi, nipishe nisage mihogo yangu. Akasema sikupishe Esperance. Akanambia kuna nini kwa mara ya pili. Nikamwambia toka usiku sauti iko naongea na mimi ya mtu ambaye sioni, kwamba ahadi yake inatimia sasa kwangu, simjui ni nani. Yawezekana baada ya mimi kusaga hii mihogo na kwenda kuuza unga sokoni, wateja watakuwa wengi, maana yake ndapata hela nyingi. Ule akanijibu hata ujieleze namna gani, sitakupisha Esperance. Nikamjibu kwa mara ya pili, unanisikilia wivu sababu najua leo nitafanikiwa kwenye biashara yangu. Nikawa nimekasirika, nikatoka kwenye kile chumba, nikakaa pamoja na wenzetu pale nje wanaosubiria nao kusaga. Huyu mwanangu wa pili niliyekuwa nimeenda naye mashineni akanambia, mama, nasikia njaa, ninunulie mkate. Yaani ile tarehe na ule mwaka huyu mtoto alikuwa ametimiza sasa umri wa miaka 2. Nikasema mwanangu, na haki yako, toka saa 11:30 haujala chochote, hata chai haujanywa. Nikachukua hela nikanunulia mtoto mkate. Mtoto aliposhika mkate mikononi mwake, mtoto ameanza kula mkate, amekula mkate, hayamaliza kula ile mkate, ghafla kwenye yale maeneo tulipokuwa bomu ikaripuka. Sikujua imetokea wapi. Iliporipuka tukawa tumepoteza maisha yetu. Kule ambako bomu ilienda kunitupa mimi, ikawa imekata huu mguu wa kulia. Sikujua wapi ambapo kipande cha mguu kilirukia. Ikakata mikono yote miwili, mahali ambapo vipande vya mikono vilirukia, sikujua ni wapi viliweza kurukia. Ikapasua mbavu za upande wa mkono wa kulia mara mbili, ikapasua na ulimi na mdomo upande huu. Ilipofika kutumbo la kwangu, ila ujauzito niliyokuwa nayo ya miezi 6, tumbo ya kwangu ikapasuka mara mbili. Mtoto aliyekuwa tumboni akamwangikia chini huyu wa miezi 6, na akapoteza maisha yake, na utumbo ikamfuata. Na huyo ambaye nilikuwa nimefuatisha kwa ujauzito hakupona, naye akawa amepoteza maisha yake. Na kipindi kile cha ule mwaka wa 94, Madaktari waliokuwa natibu wakimbizi kwenye nchi yetu walikuwa ni madaktari toka nchi ya Marekani na toka nchi ya Israeli. Kwa hiyo walipopokea hii habari sasa, mtu wa Mungu, kwamba bomu imeweza kuwaua watu. Naomba niendelee sehemu kesho kutokana na muda. Tusome neno la Mungu. Kipi kilichofanyika baada ya bomu kulipuka? Tusome neno la Mungu. Adhabu ya kichwa cha somo ni adhabu ya kutokutii sauti ya Mungu na kufanya kile ambacho amekwambia ufanye. Kama vile mchungaji anaweza kwambia utapiga deki, ukigairi kupiga deki, adhabu ipo. Esperance kwa kukimbia kazi ya Mungu na kutokutii sauti ya watumishi wa Mungu, nimekuwa ushuhuda. Tayari nimefikia zaidi ya nchi 10 za Afrika ya Kati na mashariki za maziwa makuu, kwenda kuwashuhudia na kuambia ujumbe wabadilike, ili adhabu iliyonipata mimi, iliyompata Sauli, isije kawapata wao. Kijana ametumwa, nenda kapeleka ujumbe, usile wala kunywa. Kijana akasema ndiyo. Kijana anaondoka, mkurudi anakutana na nabii mzee, anamwambia nenda nyumbani ule chakula, hamna shida nini nini nini, akajieleza. Kijana anasahau patano lake yeye na nani? Na Mungu. Mkurudi, Mungu akatuma simba ikamuua kijana. Simba inavyopenda nyama ikamwangalia, haikumjali. Ile punde iliyokuwa ambayo amepandia kwa usafiri ikamtazama, maiti na baki pale njiani. Wanaoenda shambani na kurudi wanaiona pale maiti. Sababu ya nini? Ya kutokutii. Tumetoka kusikia habari ya mke wa Lutu kwenye ile Mwanzo sura 19 mstari wa kwanza hadi 26. Lutu akapata neema machoni pa Bwana pa kuambiwa kwamba nataka kuharibu nchi ya Sodoma na Gomora. Sababu gani? Dhambi zimezidi. Kwa hiyo wewe uondoke na mke wako na watoto wako. Alipokuwa kama nazingazinga, yani anachelewa kuondoka, mwisho malaika mmoja nasikia akamshika mkono na kumwambia, ondoka, ponya nafsi yako, msitazame nyuma. Wakawa wameondoka. Mkuondoka, mazoea mabaya, mke wa Lutu akageuka nyuma, anaanza kumbuka vile vizuri vizuri alivyoacha kwenye ile nchi. Neno la Mungu linasema mke wa Lutu hakuendelea tena nao ile safari. Lutu akaendelea na watoto wake wawili wa kike, lakini mke wake kwa kutokutii walivyoambiwa akawa amegeuka nguzo ya chumvi. Ukiendelea kusoma neno la Bwana katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 17, Bwana Mungu akamweka ule mtu bustanini. Alipomweka bustanini akamwambia, na kuruhusu ule matunda ya miti ambayo iko ndani ya bustani hii, lakini huu mti ulio katikati ya bustani usile matunda yake. Siku utakula matunda ya huu mti hakika utakufa. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 tena hadi mstari wa 17, alipokula lile tunda, mwanamke akaambiwa utakuwa nazaa kwa uchungu, mwanaume akaambiwa utakuwa nakula kwa jasho. Sababu gani? Adamu hakutii sauti ya Mungu jinsi Mungu alivyomwambia. Bwana Mungu akamjia Yona kwenye Yona sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 17. Bwana Mungu akamwambia Yona na kumwambia, ondoka na uende Ninawi ukapige kelele huko, maana uovu wao umepanda juu mbele yangu. Neno la Bwana linasema Yona kaondoka. Mkuondoka kwa Yona ni ili aweze kukimbia na kujiepusha na uso wa nani? Na uso wa Mungu. Mwile kukimbia, alipofika Yafa akakuta pale melikebu inayoelekea Tarshishi. Kuliko kusubiria ya kwenda Ninawi, yeye sana mkimbia Bwana. Yona katoa nauli yake akapatia wale wa baharia, akaingia kwenye meli. Alipoingia, neno la Bwana linasema aliingia mpaka ndani na akalala. Wakaanza safari kutoka pwani waendelee na safari yao. Yawezekana walikuwa wameenda hatua 200 au 300. Kwenye Biblia waandika kama walienda hatua ngapi.
Ghafla wakakuta upepo mkali baharini. Wabaharia kila mmoja aliomba, aliomba, aliomba ili ile upepo uweze kutulia, haikuwezekana. Mwisho wakachukua shehena wakaitupa baharini, wapunguze kuuzito kwenye meli, labda mambo itakuwa vizuri au safari wataendelea. Neno la Bwana linasema ndipo sasa bahari kazidi kuchafuka. Mwishowe nahodha akainuka pale alipokuwa anakaa, akamfuatilia Yona mpaka mle ndani, akamwambia, amuka, una nini wewe ulalaye? Amka muombe Mungu wako, labda Mungu wako atatusaidia tusiweze kupotea. Yona alipoamuka haikutosha, wakaongea wao kwa wao na kusema, tupige kura tujue ni nani amesababisha hii shida kuweza kutupata. Walipoenda piga kura, kura kamwangukia Yona. Ilipomwangukia Yona, wakamuuliza maswali, kazi yako ni kazi gani? Nawe unatoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe ni mtu wa kabila gani? Maswali maini haya Yona kajibu, mimi ni Mwebrania na ninamcha Bwana Mungu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Hapo hapo wa baharia wakagundua tayari kwamba huyo amekimbia nani? Amemkimbia Mungu au amekimbia kazi ya Mungu. Mwisho wakamuuliza, tukutende nini ili bahari iweze kutulia? Akasema, mnitupe ndani ya bahari, mkinitupa baharini mambo yatakuwa vizuri kabisa. Lakini neno la Mungu linasema wabaharia hawakumtupa hapo hapo baharini, wakachukua makasia, wanafuta maji, wanafuta maji, wasiendelee na safari kutokana na machafuko ambayo yamekuwa ndani ya bahari, bora warudi tena wapi? Pwani. Neno la Mungu linasema wala kile chombo hakikuondoka pale, yaani bahari imechafuka sana. Mwisho wa baharia wakaanza kumwomba Mungu na kusema, Baba twakuomba, Baba twakuomba, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya nafsi ya mtu huyu. Baada ya kuomba ile rehema mbele ya Mungu, wakamchukua Yona wakamtupa baharini. Walipomtupa baharini, tayari Mungu naye alikuwa ameshaandaa samaki ya kummeza nani? Yona. Neno la Mungu linasema Yona alikaa kwenye tumbo la samaki siku 3 usiku na mchana bila kula. Kwenye Yona sura ya 2, Yona akagundua makosa yake. Akagundua, nimemkosea Mungu. Naambia kwa binadamu wenzangu, tuzoeane, tutaniane sababu tuko binadamu, lakini Mungu sio Mungu wa kutania. Samaki inaishi baharini, Yona kwenye tumbo la samaki. Sijui kama kichwa kilitangulia, sijui kama ni miguu, ndio wamekuwa na wakaweka mapicha kwenye mavitabu kwamba ni kichwa na miguu imebaki nje, lakini ambaye ana uhakika zaidi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Siku 3 kwenye ile tumbo ya samaki. Sidhani kama samaki inakulaka ugali, lazima inakula wale wa samaki wadogo wadogo. Kwenye ile tumbo, vitu vilivyokuwa kwenye ile tumbo, na Yona alikuwa anapumua namna gani ndani ya ile tumbo? Lakini Yona alipogundua makosa yake, Yona akasema, lakini mimi nitarudi tena na kulikabili hekalu lako takatifu. Alipogundua hayo na kusema kwamba wala sitaangalia tena ya kwangu kama vile watu uangaliao mambo yao, akatoa sadaka ya shukurani kwa sauti, sadaka ya pili ya kungoa nadhiri yake. Mungu alipomuona jinsi ameyafanya haya kwenye lile tumbo la samaki, Mungu akaita samaki, samaki njoo huku nje. Samaki katoka ndani ya bahari ikaenda tapikia Yona pwani. Jambo la kugundua makosa yetu, kugundua makosa. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mezali, Mezali sura ya 3 mstari wa 12, neno la Bwana linasema hivi: kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Bwana alimrudisha Yona. Sababu gani? Alimpenda. Na mimi sina mikono miwili na sina mguu mmoja, na mimi nikijiangalia naona ni upendo wa Mungu. Ananitumia kuhubiri neno lake, Ananitumia kwenye kumwimbia, ananitumia kwenye kuombea wenye shida mbalimbali, na yeye anafanya nini? Anawaponya. Luka sura 15 mstari wa 11 kuendelea hadi mstari wa 24. Mwana mpotevu alienda mbele ya baba yake na kumwambia, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia mimi. Neno la Bwana linasema baba yake akachukua mali akagawanyia watoto wake. Lakini huyu mdogo baada ya muda mfupi akakusanya nguo zake weka kwenye begi, huyo akaenda nchi ya mbali. Kule alikoenda hakwenda kufungua duka kwenye hizo hela. Biblia inasema alienda kutapanya zile hela kwa uasherati. Hela zilipoisha, njaa kuu ikaingia ndani ya ile nchi. Akashikamana na mwenyeji mmoja wa ile nchi, akampeleka shambani kuwa analisha nguruwe. Yaani anapolisha nguruwe makanda na mwana mpotevu anakula. Lakini mwishowe mwana mpotevu alikaa chini na kutafakari makosa ambayo amemkosea Mungu na babake mzazi. Akasema, mimi nitaondoka na kwenda mbele ya baba na kumwambia, baba, unisamehe, sistahili tena kuitwa mtoto wako. Sababu gani? Nimekukosea, bora unifanye mmoja wa watumishi wako kutokana na nini? Na makosa niliyokukosea. Neno la Bwana linasema mwana mpotevu akawa ameinuka pale na kwenda. Wakati alikuwa iko mbali, baba yake akamuona. Baba yake akaja akamuao, akambusu. Baada ya kumbusu, akaambia watumishi wa nyumbani kwake, leteni vazi lililo bora tumuvike huyu mwanangu, leteni na kiatu avae, leteni na peta tuweke kidoleni. Haikutosha, akasema tuchinje na ndama nzuri tule na kunywa. Kwa sababu gani? Huyu mwanangu alikuwa amekufa, amefufuka, alikuwa amepotea, ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya! Esperance, kwa macho ya watu nilikuwa safi, kumbe machoni pa Bwana na mimi nilikuwa maiti, kutokana na matendo niliyokuwa namtendea Mungu. Sasa amenirudisha, nafanya kazi yake. Jumbe 15 alizonituma kwa kuambia watu wake duniani, akanambia wale watu uliofukuzaka haukuwafukuza wao, ulinifukuza mimi Mungu niliyewatuma kwako wakwambie ubadilike. Kwa hiyo kokote utakakokuwa naenda uwe naomba msamaha, na watoto wangu wanaomba msamaha, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo tunaleta hapa kikapu, tunatoa sadaka. Kazi zetu zitapikwa kama vile samaki ilivyotapika Yona. Ndoa zetu zitapikwa kama vile samaki ilivyotapika nani? Yona. Kwa vipande vya mikono toka nitii na kufanya haya yote ambayo Mungu alivyoniambia. Sio jambo rahisi, watu wa Mungu. Kwa vipande vya mikono hivi mwenyewe nimefungua Biblia. Mama mchungaji akawa ananiambia, mama, kwani unaweza kufungua Biblia? Anasema Mungu ameniwezesha mambo mengi sana. Labda ambayo siwezi ni kushika kisu nimenye viazi, lakini kupika marage, mchele, kusonga ugali, mambo yote nafanya. Siwezi fanya yote asilimia, hapana. Nafanya ile ambayo Mungu ameniwezesha kufanya. Kwa hiyo toka nimeendelea kufanya ile ambayo Mungu ananielekeza. Kwa vipande vya mikono naoga mwenyewe, siogeshwe na mtu. Kwa vipande vya mikono nachukua chanuo na chana nywele yangu. Hivi unavyoniona baada ya ile ajali, Mungu ametenda makubwa sana. Ameniumbia tena vitu vipya ndani ya tumbo hili. Nimezaa watoto 5 bila operation, ambao hawa watoto wanaachiana umri wa miezi 9, wengine mwaka mmoja, wengine mwaka mmoja na nusu. Mume wangu anajulikana kabisa baadhi ya miji pale Goma. Ni mume wangu ni dereva. Alikuwa anafanya kazi kipindi cha nyuma pale Kusebeka Virunga. Kwa sasa iko kwenye Sebeka Ndosho. Kwa hiyo ni dereva. Mume wangu watoka ujanani, na ndio tumeendelea kuzaa naye hawa watoto baada ya ajali. Kwa hiyo na wewe unaposikia sauti hii ya kusema tumrudie Mungu, Tuache mazoea na Mungu hata kuacha jinsi ulivyo. Na muamini Mungu ambaye amenionekania, alionekania Yona, hata kuacha. Ni wiki ya mabadiliko. Na muamini Mungu hautaishi jinsi ulivyo. Kule ambako nimemaliza wakikushuhudia mpendwa, ni shuhuda nyingi sana. Ukienda mkoa wa Geita, shuhuda nyingi sana. Hadi vichaa wamepona kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Tumrudie Mungu. Tumepotea kwa miaka mingi. Wengine ni wezi wa fungo la 10 na wanafunga na kuomba. Wengine ni wezi wa fungo la 10 na ni wahubiri. Wengine ni wezi wa fungo la 10 na wanaimba. Ukifika muda ya sadaka wanapachika mikono. Mida ya kuimba wanainuka wanaimba. Niko mwimbaji toka mwaka wa 85 mimi. Na mpaka kesho nitaendelea kwa mwimbaji. Najua tabia za baadhi ya waimbaji. Akimaliza piga step pale pa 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 pa, mida ya sadaka wanawaangalia sasa. Wao hawatowake, baadhi yao, ila sio wote. Tunafika muda ya kuomba rehema mbele ya Bwana. Na atakayetuombea hii msamaha, tunapotoa hii sadaka, mchungaji wetu mwenyeji mahali hapa, naenda jinsi nilivyoagizwa na Mungu, na ndivyo nafanya. Natoa na we unatoa. Baba nachukua ile sadaka. Sikuruhusiwa kuchukua ndani hata senti 100. Hii ni ya mchungaji mwenyeji. Na hii sadaka sio ya kununua spika au maiki, hapana. Ni sadaka ya rehema, tunaenda mbele ya Mungu. Tumepotea kwa miaka mingi, kwa siku nyingi. Kupitia sadaka hii, kabla hatuyafika Jumapili, nadhani mwenyewe utaanza leta shuhuda kwenye hii madhabahu ya Mungu. Utashuhudia. Naomba tusimame.